Kwa majina naitwa Hamisi Hamidu kutoka Kishanda, wilaya ya Muleba, mkoa wa Kagera.
Mm.
Mimi ndio baba mzazi wa marehemu aliyefariki. Alikuwa anaitwa Ismaili Hamisi Hamidu.
Mm.
Siku ya Ijumaa asubuhi aliamka asubuhi, kavaa uniform zake, akapitia chumbani kwangu, akaniita, akanisalimia, akamsalimia mama yake ambaye ni mama yake mlezi, kisha kaondoka kwenda shule, na shule alienda akafika kwenye mida ya saa 5:12 mwalimu aliwaruhusu, lakini walivyokuja karibu na mazingira ya nyumbani, kuna njia panda wanapoachaniaga pale na watoto wenzake, basi akawa amepotelea mazingira hayo. Kiujumla alipotea kwenye mazingira ya kutatanisha, ambayo ilinichukulia mimi kutokaa kimya, kaingia kwenye uongozi na kutoa taarifa, kisha serikali kuanza kufanya kazi yake.
Ndio.
Nilikaa kwa kuendelea kuwasiliana na viongozi na wananchi mbalimbali bila matumaini yoyote, na mwisho wa siku akaja kupatikana tarehe 20, tarehe 16 kitu kama hicho. Akaja kupatikana tarehe 16 kwenye sehemu ya Kabrara, kijiji Unga, kitongoji Kayoro, akiwa amefariki na amezikwa kama ifuatavyo. Walichimba shimo wakawa wamemsimamisha, halafu juu kumpandikia hapo marando.
Ndio. Na alikutwa kwenye familia ya nani? Alikuwa amezikwa kwenye familia ya nani? Na ni umbali gani kutoka hapa tulipo?
Umbali mrefu kilomita kama 2.5 3 kufika pale alipokutwa kwenye mazingira, na mazingira aliyokutwamo ni mazingira ya mama mmoja, na tulienda pale kwa ajili ya kusachi bila mafanikio yoyote kwake, tukiwa na uongozi. Ila baada ya kutoka, basi mama alipita nyumbani kwangu mimi kama mimi, baba yake mna mtoto, akawa ameniambia umeamua kunizalilisha, ila mimi nitakuzalilisha zaidi. Kwa kweli sikuwa na la kuongea. Kwa hiyo toka hapo kwa kweli mimi sikuwa na lolote mpaka siku ya leo nilipokuja kupigiwa simu jana, mtoto kupatikana kwake pale. Na kupatikana kwake mtoto alifukuliwa na mbwa. Mbwa alikuwa anapita, nasikia kama walivyomuona wananchi waliokuwa wanafua pale kwenye mazingira, na huyo mama alishinda toka asubuhi akilima pale, kwa sababu ni kwenye shamba lake na huyo mama ambaye na yeye ameuawa na wananchi wasiojulikana, na hisi wenye wananchi wenye hasira kali, kwa sababu na mimi mwenyewe sikuwepo, nilipigiwa simu.
Mm.
Basi mama alishinda analima pale asubuhi mpaka jioni. Sasa wakati anainuka katoka kaenda nyumbani kwake, ghafla mbwa akawa anapita pale. Basi mbwa akarudi nyuma akaanza kufukua huku akibweka. Basi watu waliokuwa pale wakaona waje hapa kuna tatizo gani, mbona mbwa anabweka huku akifukua? Lakini kufuatana na wananchi, kwa sababu walikuwa na taarifa ya upoteaji wa mtoto, basi na wao wakasogea kwa ajili ya kuangalia kinachoendelea, ndo wakamkuta. Ya baada ya kupigiwa simu, mimi nilifika leo hii asubuhi na nikadhibitisha kweli kuwa ni mwanangu, kwa sababu bado alikuwa na uniform zake kama alivyotoka siku ya Ijumaa kuelekea shule.
Mm. Ndio.
Nilithibitisha kuwa ni mwanangu, si kopi na wala si mwingine, ni mwanangu kabisa ninayemzaa mimi.
Baada ya uchunguzi wa daktari tumesikia kwamba kuna baadhi ya sehemu zake za mwili hazikuwepo, labda umeweza kuthibitisha hilo na ni sehemu gani?
Sikupenda kuingia kabisa kushuhudia kama baba yake na mtoto, sababu nilikuwa najisikia vibaya.
Mm.
Sikuingia kushuhudia, lakini labda kama walivyoongea yawezekana, kwa sababu wao walinitangulia toka jana kufika.
Wao walisema kwamba ni kitu gani hakikuwepo.
Mimi nilisikia wanasema mtoto amenyofolewa sehemu zake za siri, basi ndio kitu nilichosikia wanaongea. Kwa kifupi, nimebaki na watoto wawili, Kurusumu Hamisi na Nasoro Hamisi.
Kuna neno lolote ambalo unalikumbuka kutoka kwa mtoto wako ambalo alikuwa analipendelea au kitu alichokuwa anapendelea kukuambia?
Mtoto wangu alikuwa ni mcheshi sana. Neno lake alilokuwa anapendelea sana sana ni kutoka shule na kuja ananiambia, oh, utani baba, nimeibiwa kalamu leo, baba sina daftari, nanunua. Afu anaingia chumbani ananitolea daftari hizo hizo za shule. Kiujumla tulikuwa na raha tukutaniana hapa na pale. Basi lakini ndio hivyo. Nitazidi kumisi sana kama nilivyokuwa naye muda wa kwanza.
Ila natumai nyie Watanzania mliobaki na wananchi wangu kiujumla, tutaendelea na kufarijiana, peane pole, peane faraja tu hivyo hivyo hizi siku mbili tatu, basi sababu ni mapenzi ya Mungu.
Pole sana.